Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bil ihsani ila yaumiddin. Ya Allah ya Karim ya Aziz ya Majid, rafni kama rafna min kabrina ya Allah, wa daful barahi wal marad wal nuqsi, waja'alna kulla alladhina yastami'una wastami'una qala Allah wastabi'una la hasana. Ama baad wa mabahda, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, tupo katika mwendelezo wa kufundishana elimu mbalimbali juu ya kuweza kujikomboa sisi wenyewe kwa kutumia vitabu vyetu, kwa kutumia miti yetu, kwa kutumia baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotugaia. Mimi Maalim Libuka na hii ni Nadua Online TV. Nikusihi kama bado huja subscribe ama mara yako ya kwanza kufuatilia Nadua TV, basi subscribe kwanza, twende pamoja na mimi. Sasa leo tutazungumza kidogo kuhusiana na maajabu ya kimiminika ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekijalia kuwa ni tiba ya maradhi ya kila jambo. Hapa tunaizungumzia asali. Asali ni dawa kubwa sana. Kila mtu ukimwona na miaka zaidi ya 25 kuendelea mbele, lazima atakuwa anafahamu walau hata dawa moja kupitia ni asali. Na asali inakubalika kidunia nzima kwamba asali ni dawa kubwa kuliko dawa yoyote duniani. Hiyo imekubalika. Na wanasayansi sasa hivi wamekubaliana asali ni dawa ya kutibu maradhi ya mtu aliyeunguliwa na moto, hali ya kuwa Mtume alishaelezea miaka milioni ngapi kwa iliyopita. Lakini kwa sababu walielezea Mtume, wao wakataka wakaacha kwanza, wakafanya research huko na vitu vingine, wanakuja kugundua sasa hivi sasa ndio inakuwa ni famous katika dunia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatuelezea na alishatufundisha. Bahati nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuelezea ndani ya Qur'an Karim. Ndani ya Qur'an Karim, kwa kuitukuza Qur'an, yani kwa kuitukuza asali, vile vile Mwenyezi Mungu amejalia kuwa na sura mzima mzima inaitwa Sura Nahl, sura ya nyuki, ambayo sura hii inazungumzia masuala mbalimbali na muujiza mbalimbali kupitia asali na muujiza mbalimbali kupitia nyuki. Kwa ukisoma hii sura vizuri, wallahi suma wallahi, unaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa pasina shaka yoyote. Sasa hebu tuanze kidogo kusoma walau aya mbili au moja inayozungumzia kuhusiana na asali, kisha twende katika somo letu ambalo leo tutalizungumza. Usisahau, mimi ni Maalim Libuka na hii ni Nadua Online TV. Tupo katika sehemu ya kwanza kabisa kufundishana maajabu ya asali duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Nahari, sura ya 16 kuanzia aya 68 mpaka aya 69, amesema wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati faskuli subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnasi inna fi dhalika laayati qaumi yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba wa auha, na tulipeleka wahai, bimaana Mungu alimwelekeza nyuki. Wa auha rabbuka, kumbuka ewe Muhammadi, tulipeleka wahai ama tulimfundisha, ila nahali, kwenda kwa nyuki, anitakhidhi minal jibal buyuta, hajitengenezee au jichukulie katika milima ama mapango, katika milima au mapango ambayo tunasema yako kati au majabali, katika milima ile jifanyie kuwa nyumba. Sehemu ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu aliwakusanya nyuki kwa baraka zake mwenyewe, na anafahamu lini, wapi, aliwaita namna gani, aliwakusanyaje, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Na hiyo inathibitisha kwamba inama amru idha arada shay'a ayaqula lahu kun fayakun, akihitaji Mwenyezi Mungu jambo lolote linakuwa. Na hii elimu ambayo nitakufundisha hapa, nitakufundisha baadaye maajabu yake, utakuja kuona kwamba Mwenyezi Mungu ana siri nyingi za ajabu sana. Kwa hiyo akamwambia anitakhidhi minal jibal buyuta, jichukulie ama jitengenezee katika miti, katika milima ama katika majabali nyumba. Wa minashajar, na katika miti, wa mimma ya arshuni, na katika yale ambao wanaishi wanadamu au wale ambao watakutengenezea wanadamu. Kwa sehemu gani ambacho, mambo gani ambayo tunapatikana katika hii aya? Jambo la kwanza tunaambua hii elimu ambayo nataka tuelezee hapa, Mwenyezi Mungu amemfundisha nyuki peke yake. Haujawahi kusikia, Hautaweza kusikia na haitatokea kusikia hata siku moja kwamba yuko mwanasayansi ama mwanadamu ama kiumbe yoyote duniani akaweza kutengeneza asali. Kwa nini? Hiyo elimu alimfundisha nyuki peke yake, hajui Jibril, hajui malaika yoyote, hajui mtume, hajui mtu yoyote katika hii dunia isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha nyuki peke yake. Kwa hiyo ziko siri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifanya ama amewaelekeza waja wake, hakuna kiumbe yoyote amesikia. Kwa mfano kwamba wa'allama Adamu asmaa kullihi, tuliwamfundisha Adamu. Mfano ukisoma katika sura Bakara, tulimfundisha Adamu majina ya vitu. Kisha ukija kufuatilia kule, malaika walikuwepo pale pale, lakini hawakujua hata Adamu alifundishwa lini vile vitu. Walivyoambiwa sasa Adamu vitaje majina vile vitu, ona alitaja peke yake, hakuweza Jibrili, hakuweza nani, hakuweza kiumbe yoyote ambaye alikuwepo katika ile harishi ya Mwenyezi Mungu pale. Kwa hiyo ziko siri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha nyuki kama nyuki, ama anamfundisha kiumbe kama kiumbe, na hakuna yoyote anaweza akafahamu na wala akajua wapi, lini na muda gani aliweza kumfundisha. Kwa hiyo hapa tunakuja kwamba Mwenyezi Mungu aliwakusanya nyuki peke yake akawafundisha, tengenezeni asali. Jinsi gani ya kutengeneza tukuja kuona hapa chini, kwa mimma yashun. Kwa hiyo akaambiwa katika kutengeneza kwako kiwanda chako kakifanyia katika majabali. Ndio maana utatembea katika dunia utaona nyuki wanaishi kwenye mapango. Kingine utaambua wa minashajari, na katika miti. Kwa utatembea utaona katika miti Mwenyezi Mungu amewajalia, utaona nyuki ndio wanaishi katika miti. Wa mimma yarshuni, na katika mizinga, katika sehemu ambayo wanaishi watu ni mizinga ambao nyuki anatengenezewa na mwanadamu, ambao sehemu anaishi mwanadamu anaamua kabisa labda kwenye sehemu yangu hii niweke mizinga, na watakuja, utawaona nyuki wanakuja kuishi na wanatengeneza asali. Kwa hiyo nyuki huwezi kumuona akatengeneza sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwenye mizinga, kwenye miti na katika majabali, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ambao alivyowaita akawapangia amri hiyo, nendeni mkaishi huko, lakini katengenezeni hiyo asali sehemu hii na sehemu hii. Thumma kuli min kuli thamarati, kisha na watumeni, nendeni mkale kila tunda, kila mtunda. Ndiyo maana ukienda katika miboga, utaona tunda la mboga ama ua la mboga utakuta nyuki wapo. Ua sijui la nani la mwembe sijui ua la nini utakuta nyuki wapo. Kwa hiyo wakapewa ruhusa, nenda kale kila aina ya matunda ili mtengeneze hiyo asali. Na elimu ya kutengeneza kwamba kujua kwamba tuchukue labda maua fulani gramu fulani, maua fulani gramu fulani, maua fulani gramu fulani, hadi tukaja kutengeneza tukapata asali ambayo itakuwa ina ladha moja, ina rangi moja, ina faida hizi na hizi na hizi. Mwenyezi Mungu kamfundisha nyuki peke yake. Soma unavyojua, maliza vitabu vyote duniani, lakini hautaweza kutengeneza asali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amejalia hivyo. Fasikulu subula rabbiki dhulula, kisha pita, tembea katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia uweze kupita. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu, vile vile mtatoa katika matumbo yenu nyinyi nyuki kinywaji ambacho mukhtalifun alwanuhu, kitakuwa kina mchanganyiko wa rangi. Ukiangalia asali utaona kuna asali nyingine ni nyeusi sana, unaona nyingine ni asili ya manjano, zingine kama zina weupe, kwa hiyo zina rangi tofauti tofauti tofauti. Hivyo ndo amri ya Mwenyezi Mungu alivyowajalia watengeneze kwa namna hiyo. Alwanuhu, rangi yake, fihi shifaa linasi. Lakini kazi zote hizo mnawafanya muje kutengeneza dawa ama ponyo kwa mwanadamu. Kwa hiyo Waislamu ama watu ambao tumepewa kitabu hichi kisichokuwa na shaka, hatuna shida ya kupata ponyo. Hatuwezi kuhangaika kupata ponyo. Ndiyo maana hatuna shida na Qur'ani yetu, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia hiyo elimu, amemfundisha nyuki tu. Hata ukiwa kafiri utakubali hicho kitu, hata ukiwa nani lazima utakubali hicho kitu. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani unaweza kukuta kuna vitu ambavyo kweli ni vitu vina faida sana na vimewekwa katika ufundi wa namna mkubwa sana. Amewafundisha lini, amewafundisha jinsi gani ya kutengeneza, wapi na nini na nini wachukue. Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo anajua. Lakini ndani ya hiyo asali fihi shifahu linnas, kutakuwa na tiba na watu. Inna fi dhalika la ayati qaumi yatafakkaruni. Ila haya ninayozungumza hapa, Mwenyezi Mungu anasema wale watakao wakatafakari, wakapima na wakachunguza ndo watapata kupata faida na hivyo vitu na kawaelewa. Kwa hiyo asali tunavyozungumzia, asali ni dawa kubwa sana. Asali kama kwa haraka haraka tuweze kwa nani, tuanze hapo kusema kuna asali inaweza inatibu maradhi ya kuhara, inatibu aliyeungua moto, Kuziba bakteria na fungus katika majeraha, kupata choo, dawa ya mwanamke dawa ya mwanamke mwenye uchungu labda hazai kwa haraka, dawa ya pumu sugu, kutibu kuita mtu ama kutaka mahaba, upendo na watu ama wateja, hivi vitu kama hivyo kupitia asali. Lakini vile vile asali ni dawa ya mafua sugu sana, asali ni dawa ya nguvu za kiume, lakini asali vile vile ni inaongeza mahaba katika ndoa. Lakini vile vile asali ni dawa kwa mtu ambaye alipitiliza miezi mimba hajaweza kujifungua biiznillah taala. Lakini kingine katika asali niwaambie, dawa zozote ambazo unataka kuzitumia, dawa za kisuna, mfano umechukua labda unga wa tangawizi, unga wa labda wa batisoda na vitu vingine, ukaweka asali ndani yake, basi hiyo dawa hiyo umeipa nguvu maradufu zaidi. Kutokana na ndani ya asali vile vile nayo kuna dawa ambazo ya maradhi mengi zaidi katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana ukisoma masahaba wenzetu walikuwa wanaishi maisha mazuri sana. Walikuwa wakipata maradhi wanakunywa asali, mtu akiwa na mashida ya macho labda anatumia tu asali. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaelezea kwamba yeye alikuwa hali isipokuwa hadi anywe kwanza kijiko cha asali. Sasa je, utawezaje kujitibu katika haya mambo yote kwa kutumia asali? Katika sehemu hii ya kwanza tutachambua baadhi ya vitu, tutakuja kumalizia sehemu ya pili na ya tatu. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikwambie, asali ni tiba ya maradhi yote kwa mujibu wa Qur'an Karim. Mtu ambaye mwenye kuhara afanyaje? Unakuta mtu labda anahara sana, kila dawa anatumia, sio ametumia madawa mengi mengi huko na vitu vingine, bado hajapata shifa, basi mtu huyo atumie asali, achukue maji ya moto, achukue na kijiko kimoja cha asali atie mule, awe anakunywa kutwa mara tatu. Haitafika siku mbili au siku tatu, isipokuwa kule kuhara kwake kutakuwa kumeisha. Lakini mtu aliyeungua moto, first aid treatment and protection ni kuchukua asali. Hii yenyewe inakuwa ni huduma ya kwanza, tiba kamili, lakini vile vile ndio kinga ya mtu aliyeungua moto. Hata ukienda hospitali lazima watakupaka tu kwanza asali. Kwa hiyo mtu labda umeungua moto, paka kwanza asali. Lakini labda uliungua moto kwa sehemu hiyo bado kuna ngozi yake, unataka usitoke magamba na usitoke na ile majeraha, basi uchukue mayai mabichi, vunja lile yai, changanyisha na asali, paka ile sehemu, patatibika na hapata toka tena jeraha kwa namna yote. Lakini kwa wale wenye katika mwili wao wana majeraha makubwa, vidonda ndugu, wanasumbuliwa sana na bakteria fulani ama fungus na vitu vingine, wanashauriwa wapake katika vile vidonda vyao asali, kwa sababu ukipaka asali hakuna kiumbe ambao kitaweza tena kuingia pale. Hawezi kuingia fungus, hawezi kuingia nani bakteria, wala hawezi kuingia kidudu chochote na hata nyuki. Ndio maana kwamba dunia kala asali, dunia ni kama asali. Idha dakhala dhubabi, atapoingia tu nyuki na niyo kiinzi, ya akulu ashba, atakula na atashiba. Sawa, atapoingia mbu atakula na atashiba, walakini tamuta, isipokuwa hatakufa hapo hapo. Kwa hiyo asali yenyewe ni tiba, lakini asali vile vile inatumika kama kinga katika majeraha na vitu vingine. Asiyeweza kupata choo kwa maradhi tofauti tofauti, basi achukue glasi moja ya maziwa, kisha atie vijiko viwili vya asali anywe, atapata choo hapo hapo biiznillah taala. Mwanamke ambaye mwenye uchungu na anahitaji kuzaa, bado kila na unatoa uchungu na kwenda unatoka unakwenda unatoka, basi wamchukulie glasi moja ya maji ya vuguvugu fulani, wampe na wamwekee vijiko viwili ama kimoja cha asali ya kinywa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafunguka na atazaa salama biiznillah. Lakini katika masuala ya nguvu za kiume ya hatari zaidi na kunyanyua hisia hapo kwa hapo, basi chukua mayai 7, kisha mayai ambayo 7 lakini ya kuku wa kienyeji ni mabichi, yatoe vizuri, yaweke sehemu, koroga, kisha changanisha na asali robo. Ukiwa unakunywa, yani pale pale ukinywa, lazima uume wako utasimama, kutokana hii ni dawa kubwa sana ya nguvu za kiume. Kwa hiyo yule mwenye maradhi atakuwa atatumia hivyo kutwa mara tatu kwa muda wa siku 3 ama 5, biiznillah atakuwa yuko timamu sana kupita kiasi. Hizo ni miongoni mwa maajabu ya asali. Lakini vile vile asali katika kutibu maradhi ya pumu, chukua kanunua unga wa tangawizi vijiko walau 9 ama 11, tia katika asali nusu lita, alafu koroga vile. Matumizi yake utakuwa unachukua maji ya moto ama maziwa kila siku kutwa mara tatu, utakuwa unachukua glasi, yani glasi moja saa maziwa, unachukua kijiko kimoja mule, utakuwa unatia biiznillah taala, mambo yatakwenda vizuri na utapona maradhi yote ya kifua na maradhi mengine. Lakini kwa wale ambao wenye mafua ambao kila siku wanapata na mashida mafua hayaponi, wachukue asali watie kwenye maji glasi moja ambayo yamechemka kidogo yamebakia, alafu yakapoa poa, tia vijiko 5 vya asali biiznillah taala, Kila kitu ukinywa utabidi unywe kabla jua kuchomoza. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapona maradhi yote ya mafua na kila kitu kitakwenda salama zaidi. Mambo mengine ambayo tumezungumzia, aliyepitiliza miezi ya kuzaa, kuongeza mahaba katika ndoa na kuvuta wateja au kuvuta upendo au kuita mtu business lako kupitia asali na vitu vingine ambavyo tutakuja kuvizungumza katika sehemu ya pili. Hii ni Nadra Online TV. Asali kama nilivyokuambia ni kimiminika ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia sana na amekielezea. Katika sayansi wanaamini asali ina kila aina nutrient, ina vitamin. Ukisoma mfano kama watu ambao wanakaa kuhangaika kwenye majua ili wapate vitamini D, kwenye asali inapatikana. Wao wanatafuta machungwa upate B11, sijui B12, sijui upate vitamini A, vitamini B, hivyo vitu vyote ndani ya asali vinapatikana. Lakini kuna lactic acid, asidi kutoka kwenye maziwa, kuna chlorine acid, kuna sodium oxide na vitu vingine vyote ambavyo zile element ambazo kwenye mwili wa binadamu, potassium na vitu vingine vyote vipo ndani ya asali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asali ni somo kubwa sana. Mimi Mwalimu Libuka, Nadua TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.